Wamefariki wawili baada ya kuungua na moto katika kibanda ambacho kinasadikiwa ni kibanda ambacho cha kufugia kuku. Watoto waliokuwa wamefariki kwa moto huo, mtoto wa kwanza mwenye umri wa miaka 7 anaitwa Meshak Shedrack Kiando, huyu amepoteza maisha katika banda hilo, na mtoto mwingine mwenye umri wa miaka 2 anaitwa Agrey Celestine Mgimba, huyu ana umri wa miaka 2, ni mtoto mdogo kabisa, naye alikuwa anacheza kwenye hiko kibanda, huyu naye amefariki. Na mwingine ambaye alikuwa ni majeruhi, huyu anaitwa Arnold Celestine Mgimba, huyu ni majeruhi. Watoto hawa walikuwa wakicheza kwenye hiki kibanda, na chanzo cha moto ni usafi unaofanyika kwa kawaida ya kila Jumamosi ya mwisho wa mwezi katika kijiji husika. Huwa kuna usafi unafanyika. Kulifanyika usafi na wakakusanya takataka na kuzipeleka kwenye jalala ambalo walizichoma moto. Ule moto katika hali isiyo kawaida na sintofahamu, moto huo ulienda kwenye kibanda ambacho kilikuwa kimejengwa kwa miti na majani, ambacho watoto walikuwa ndani ya hicho kibanda. Kibanda hicho kilishika moto na matokeo yake kusababisha vifo vya watoto wawili na mmoja majeruhi. Katika sintofahamu hizo, kijana mmoja aliyekuwa amewasha moto katika jalala hilo ameshikiliwa na jeshi la polisi kwa usalama wake na uchunguzi kuhusiana na tukio hili. Endapo uchunguzi utakamilika, kama kijana ataonekana na hatia, kijana huyu itabidi sheria ifuate mkondo wake. Pia tunatoa wito kwenye matukio kama haya, wazazi angalieni watoto wanapocheza wenyewe, matokeo yake ni madhara kama haya. Limepata mafanikio ya kumkamata mtu mmoja anaitwa Baraka Matiasi Mtewe. Huyu Baraka alifanya mauaji ya mtu aliyekuwa mkewe anaitwa Jacqueline Methodi Nyando. Mwanamke huyu ni mkazi wa Makongolosi Chunya. Alikuja hapa eneo la Makambaku na kumtembelea mmewe, lakini katika sintofahamu zilizotokea katika nyumba yao, mwanaume aliweza kutumia kitu ambacho ni kizito, alimpiga nacho huyu mwanamama, na mwanamama huyu alifariki. Na alipofariki, mwanaume alichukua mashuka, vitu vingi na kumfunika, na baadaye akafunga mlango kwa nje na kutoweka kusikojulikana. Ametoweka kusikojulikana kwa muda wa mwaka mmoja na nusu. Safari hii amepatikana akiwa mkoani Iringa na akiwa amejificha kwenye nyumba ya mamake mzazi. Kijana huyu amekamatwa na ameletwa hapa kwa ajili ya kujibu shtaka linalomkabili.
Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Asante.